Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano na ndoa. Muda wa kuongeza utundu. Hujaambiwa mume akifika basi ndio uwe uchi tu kitandani. Kwa vile umeambiwa akikubali kuolewa ukubali kulala uchi, basi wewe ndio kila uingiapo usiku ni uchi tu. Hapana, sio hivyo. Mwanamke lazima uwe na vile vinguo vya kulalia vya kichokozi ambavyo vitakufanya uonekane mrembo kwa usiku huo. Unavaa muda ule unapiga stori na mumeo ili kumvutia. Vaa bikini na sidiria nzuri ya kuvutia. Vaa night dress za kimalaya malaya hivi za uchokozi uchokozi kwa mwanaume. Kama ni kamtandio, vaa kazuri, sio mtandio kama dekio. Andaa nguo za kimahaba kwa ajili ya mumeo usiku huo. Unamvalia wala haziuzwi bei ghali, tena ni bei rahisi sana. Kabla ya tendo la ndoa, lazima uwe na muda wa kumuonyesha mumeo how beautiful you are. Msizani sijui Kiingereza, mimi nafahamu. Je, wangapi humu ndani au katika nyinyi mnaosikiliza huwa wana huo muda wa kumuonyesha mume umalaya au utundu? Muda uliojipamba na kumtegatega, mara uiname, mara uokote kitu, mara ukachukue rimoti, basi tu kumtega na kivazi chako laini ulichokuwa nacho. Au wewe unawaza tu kuoga na kwenda kitandani. Muda wa kimalaya kwa mwanamke aliyeolewa, umalaya kitandani ni mzuri sana. Hapa ndio mumeo utamfanya awe anawahi kurudi nyumbani. Muda wa umalaya ndio muda mzuri ambao mwanaume atajiona yupo peponi na kutojutia mahali aliyotoa au aliyokutolea. Huu muda kama ulikuwa hauna pa kuanzia, leo utafuata. Mwanafunzi wangu unanisikiliza, marufuku kuachika. Sitaki wanafunzi ambao mnanisikiliza hawazingatii masomo. Wanafunzi wangu lazima uive katika utundu kitandani, urembo na mapishi. Sasa unaachikaje? Kwa mfano, una utundu kitandani, umalaya kitandani, urembo na mapishi ni mazuri. Basi kwa haya machache, usisahau kusubscribe page yangu ili upate darasa lingine linalofuata. Asante na karibu.